Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kutaka rehema zimwendee kiongozi wa umma, mtume wetu, mtume wa mwisho, na si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi watukufu Waislamu na wapenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, na kwa wale wanaotupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nachukua nafasi hii ya mwanzo ili kumpa shukurani za dhati Maulana kwa kuwa yeye anafanya anavyopenda na anapotaka jambo kuwepo husema kun fayakun. Kwanza kabisa nachukua fursa hii haswa kuwashukuru baadhi ya ndugu zangu na dada zangu katika imani, baada ya kuona video yangu nikiwa hospitalini, na wakaweza kuitikia mwito, wakaweza kufanya kile walichokifanya, na wallahi ni jambo la kufurahisha sana, ama la kuonesha kwamba kazi tunayofanya ni wengi wanaoithamini, ni idadi kubwa wanaoithamini kazi hii. Na wallahi sisi kama dai wa Kiislamu, wallahi tuweze kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapokupenda huamrisha malaika kukupenda, na pia vile vile kuamrisha wale waja wema kukupenda. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru tena ndugu zangu, dada zangu waliochangia bili yangu hospitali, na alhamdulillah ningependa kuwajulisheni kuwatoa wasiwasi, niko sawa kabisa alhamdulillah. Allah ni mweza wa kila jambo. Sasa hivi tena tumeingia katika safari zetu za kwenda kutangaza Uislamu sehemu mbalimbali. Ukiangalia nyuma ya gari hapo utaweza kuona vifaa ambavyo kwamba vifaa hivi ni vifaa ambavyo kwamba tumevibeba tangu hapo mwanzo kutoka katika mji wa Nakuru, na tunatumai kazi iweze kuendelea. Na wallahi sina la kuwalipeni, sina la kuwalipeni ndugu zangu, ila ni kwamba natoa shukrani zangu za dhati kwa wote walioko katika nchi za nje na walioko katika Jamhuri ya Kenya, wote walioweza kuchangia mpaka leo ustadhi ameweza kutoka hospitalini na sasa hivi afya yake imeweza kuimarika na anaendelea alhamdulillah. Kama mnavyoona nazidi kutumia baadhi ya dawa ambazo kwamba dawa hizi alhamdulillah, kwa maana nilipatikana ulcers ilikuwa imekuwa mbaya sana, na ilifanya nikawa na pressure, ikawa pressure hali ilikuwako, ilikuwa siwezi kuona, hata macho ilikuwa ni vigumu kuona mbali, kwa maana kidogo nilikuwa nahisi kisunzi ambapo kwamba sijawahi kuona ajabu. Nilikuwa nikitembea natembea kama mtu ambaye kwamba amelewa, ilikuwa inabidi nipate msaada wa mtu ambaye kwamba yuko karibu aweze kunishikilia. Lakini sasa alhamdulillah nimerudi katika hali ya kawaida, na sasa hivi tunasafiri kuelekea katika mji wa Voi. Hii yote ni katika neema ya Jala Jalalu, na sisi tunazidi kuwapa hongera na tunazidi kuwahimiza wale watu ambao kwamba wana moyo wa kusaidia kazi hii ya Mwenyezi Mungu iweze kwenda mbele, ama Uislamu uweze kupiga hatua japo kidogo. Basi wallahi Mwenyezi Mungu awalipe janna, Mwenyezi Mungu awasaidishie. Kama mna watoto wenu ambao kwamba watoto wako nyumbani wanasumbua, Mwenyezi Mungu awafanye kuwa ni hafidhul Qur'an, na pia vile vile na nyinyi Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yenu kama vile mlivyonistiri mimi katika dunia, naye Allah wastiri katika sehemu mbili ambapo kwamba ni duniani na akhera. Mwenyezi Mungu aweze kuwastiri, kwa maana ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu naye atastiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sasa hivi niko chini ya medication ama chini ya dawa, endelea kutumia madawa kwa maana alhamdulillah ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu anauliza makundi mawili, makundi ya majini na binadamu, anauliza fabi ai Allah irabbikuma tukadhiban, irabi, yani ni ipi katika neema Mwenyezi Mungu nyinyi mnaweza kukanusha si neema ya Mwenyezi Mungu? Nisiwe mtovu wa shukurani, nisiwe mchache wa shukurani. Basi ningependa kuwashukuruni nyote mlionichangia mimi na mliotoa gharama yenu kwa ajili ya kujinyima nafsi zenu. Singependa haingekuwa bora kuwataja mmoja baada ya mmoja kupitia kwa majina, lakini nyote kwa jumla inshallah, aliyetoa shilingi 10,000, aliyetoa shilingi 5,000, aliyetoa shilingi 1,000, aliyetoa shilingi 500, aliyetoa shilingi 100, basi Mwenyezi Mungu Ajalie mfuko wake usiweze kukosa tena, bali mfuko wake upate kujaa na riziki ya halali. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali Waislamu wote katika ulimwengu mzima, na wale wenye kuugua maradhi yao Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Kama kuna watu wanaugua manyumbani, Mwenyezi Mungu awafanyie shifaa, na wale wanaougua hospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifaa. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie amani katika kulibi zetu, katika mioyo zetu, na wote ambao kwamba waliweza kutoa gharama zao, Mwenyezi Mungu angalie kwa jicho la huruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum. Amin, amin, amin.